Na mtazamaji, basi kama tulivyokuwa hapo awali, tulikuwa na mwanahabari wetu Hassan Mugambi ambaye alikuwa anaripoti moja kwa moja kutoka kaunti ya Siaya, na sasa basi tutaungana naye tena aweze kutueleza ni yapi ambayo yanajiri. Kwa wakati ule kabla katike alikuwa na ule mmoja wale ambao wanawania kiti cha ugavana katika kaunti hiyo. Je, Hassan, mambo yakoje kwa sasa?
Mambo yako katika hali ya kuning'inia kama naweza sema, manake hadi kufikia sasa tangia tusikie yale maoni ya wale wenye kukaa katika bodi ya uchaguzi wa kaunti hii waliweza kutokea na kutueleza kwamba wameahirisha shughuli ya uteuzi hadi hapo kesho, na kutoka wakati huo hadi wa sasa bado hatujapata kuzungumza nao na wala hatujui wanasema yepi kuambatana na swala zima la kujiandaa katika shughuli hiyo ya uchaguzi. Kwa hivyo tunasubiri kusikia kutoka kwao, na wakati wote kutoka sasa watakuwa wanaandaa kikao na waandishi wa habari kusema tu ni yepi ambayo ni mikakati gani ambayo wamefanya kuhakikisha kwamba wakati huu uchaguzi wenyewe unafanyika hapo kesho. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa sasa, na kama nilivyokueleza hapo awali ni kwamba wananchi walijitokeza kwa wingi kupiga kura. Swala la kusubiriwa ni kuona kwamba iwapo hapo kesho wataweza kufanya hivyo vile vile kabisa kujitokeza katika shughuli hii ya uchaguzi wa mchujo, ikizingatiwa kwamba walitangaziwa tu swala hili iwapo kwamba hakuna tena uchaguzi wakati ambao tayari wameshafika katika vituo vya kupigia kura. Iwapo hilo litafanyika ni swala zima la kusubiria, Mwanaisha.
Naam Hassan, unanibatiza juu kwa juu, ni Mwanahamisi. Haya, sawa basi, kwa sasa tuelekee moja kwa moja hadi katika kaunti ya Mombasa, manake kama unavyojua ni kwamba chama cha ODM kilifanya shughuli zake za mchujo na baadhi ya maeneo kadhaa yaliweza kuripoti vurugu, na mmojawapo wa wale ambao walikuwa wanatuhumiwa kwa vurugu hizo ni mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi, ambaye tunaarifiwa kwamba hii leo amepelekwa mahakamani. Kujua mengi kuhusiana na yale ambayo yamejiri katika mahakama kuhusiana na kesi ya Omar Mwinyi, tunaungana na mwanahabari wetu Patrick Kanga ambaye yuko mahakamani kwa sasa. Kanga, hebu tueleze Omar Mwinyi amefikishwa mahakamani na ni yapi ambayo yamejiri katika mahakama hii leo?
Changamwe Omar Mwinyi amewasili katika mahakama ya Mombasa leo jioni, na itakumbukwa kwamba leo mapema alikuwa amefika mahakamani kupitia wakili wake akitaka kwamba asishtakiwe bali suala hilo lishughulikiwe na bodi ya uchaguzi ya chama cha ODM. Lakini leo jioni hakimu mkuu wa Mombasa Eric Makori ameelezea kwamba amesitisha kushtakiwa kwa Omar Mwinyi kuhusiana na tuhuma zinazomkabili za kuzusha vurugu katika kituo kidogo cha kupiga kura cha Bomu, na kusema kwamba na kuagiza kwamba suala hilo lishughulikiwe tarehe 8 Mei mwaka huu, ambapo ametaka upande wa mashtaka ufike mbele yake na kuelezea bayana iwapo suala la chaguzi ndogo za vyama kama vile ODM na Jubilee zinafaa kushughulikiwa katika ile sheria mpya iliyofanyiwa mabadiliko mwaka jana. Kwa hivyo Omari mwenyewe akiwa pale nje amesema kwamba yeye ameridhishwa na yuko tayari kuhakikisha kwamba wanafika kotini tarehe hiyo iliyotajwa na mahakama ili kuhakikisha kwamba suala hilo linashughulikiwa na chama na wala sio mahakama. Lakini itakumbukwa kwamba leo asubuhi baadhi ya wale ambao hawakuridhishwa na zile vurugu zilizotokea katika kituo cha kupiga kura cha Bomu, akiwemo mgombeaji Juma Gosh, wamesema kwamba iwapo chama cha ODM hakitachukua hatua na kuhakikisha kwamba Omari anaondolewa katika kinyang'anyiro cha mwaka huu, basi hawatakuwa na lengine ila kwenda mahakamani na kuhakikisha kwamba mgombeaji huyo kamwe hashiriki katika shughuli hii. Kwako Mwanahamisi.
Naam, asante sana Kanga kwa kutujuza hayo ambayo yamejiri mahakamani kuhusiana na kesi inayomkabili mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi. Kwa sasa basi turudi hapa jijini ambapo mwanahabari wetu Faiza Maganga ametuandalia mahojiano kidogo na gavana wa Kiambu William Kabogo ambaye tunaarifiwa awali, ama ndio hao kama ninavyoona wako tayari kuzungumza nasi licha ya kuwa awali alikuwa amezungumza na wanahabari wengine. Faiza, kazi kwako.
Tunaenda kwa uchaguzi. Wewe kwa nini wewe bwana sema ati juzi ilifanya Friday na service report ilitokea?
Naam, niko naye hapa Gavana William Kabogo wa kaunti ya Kiambu ambaye namuona kidogo amekuja hapa katika makao makuu ya chama cha Jubilee mkesha wa siku ya mchujo wa Kiambu.
It is not our fault. We are going to win with over 90% and we expect the same to be repeated tomorrow. Yes. There is no problem. We over 90%. Why did you everybody saw the results that were partially declared in Kiambu?
Sijui gavana, pengine utueleze ni yapi amekuleta hapa na kama kuna wasiwasi wowote ndio maana umekuja hapa.
We had over 90%.
Kwa sasa mimi sina wasiwasi wowote. Nashukuru chama kimejiandaa vilivyo, na tumezungumza na wakurugenzi hapa na tukaarifiwa asubuhi na mapema tutaanza kupiga kura. Kwa hivyo tunaomba iwe kura ni amani, watu wote wajitokeze tupige kura na mengine tuachie chama. Lakini kuna zile maneno tulisema ambazo tunahitaji zifanyike. Wale presiding officers tulisema walifanyisha last time, tulisema hawafai kwa sababu hawakuja wale ambayo walikuwa wametumwa na chama, walichukuliwa mtaani wakaambiwa, wewe njoo, wewe ambaye uko na barua nenda. Kwa hivyo hiyo tunasema chama ni lazima itabadilisha. Kama wamebadilisha, tutaendelea na uchaguzi vilivyo.
Umepatiwa hakikisho lolote kuwa hilo limefanyika?
Nimehakikishiwa kuwa hiyo itakuwa iko sawa. Kwa hivyo mimi sina hofu, tutafanya uchaguzi wa haki na huru, na ningependa kuarifu wa Kiambu muangalie watu, kila mtu ambaye anaingia kwa kupiga kura angaliwe mikono, watu wasio wamefunga makura na maraba band, kwa sababu tunasikia hiyo ndio mipango wako nayo, na ni kuingia upige kura na uende nyumbani. Wanjiku ndiye atachaguana, sio watu kadhaa kuja kubandika makura. Na pia tunasema usije ukiwa na wasiwasi, tumearifiwa register ni kitambulisho, uje upige kura na kitambulisho yako. Kwa hivyo njoo asubuhi na mapema, ukiwa na kitambulisho utapiga kura.
Waziri wa usalama ametaja Kiambu kama mojawapo ya kaunti ambazo ni moto wa kuotea mbali. Unasema nini?
Kama watu wanaona Kiambu ni moto ya kuotea mbali, ni vizuri tupate usalama wa kutosha. Tutamwambia Mbana Nkaissery, lete maaskari wa kutosha, kwa sababu wananchi wangependa kupiga kura wakijua kuna security ya kutosha. Lakini mimi sina wasiwasi, tutapiga kura ambayo iko sawa.
Una matarajio yapi hapo kesho?
60% tutabeba, ikipungua sana 60%. Polls zimefanywa, nyinyi mnajua, serikali imefanya kila wiki, na hakuna siri ya watu wawili. Hata ile serikali inafanya wanajua. Kwa hivyo hakuna kitu itabadilika. Ya mwisho ilifanywa tarehe 17 mwezi huu, wiki jana, na ilikuwa iko sawa.
Na iwapo kura hizo za maoni hazina taswira kamili?
Kama imefanywa kila wiki haiwezi kuwa imepotea. Kama ni ile ya kufanywa mara moja sijui na Infotrack, hiyo ni kitu kingine, lakini hii ya serikali ni ya kila wiki.
Na asante sana kwa kupata nafasi ya kuzungumza nasi. Na hayo ni maoni yake Gavana William Kabogo, wala si maoni yangu hapa Faiza Maganga wala Citizen TV. Na wewe ndo umesema mambo ya Infotrack, si mimi.
Sasa mimi ndio nimezungumza, itakuwaje ni maoni yako?
Ni mambo yake Gavana William Kabogo, na asante sana kwa kujumuika nasi.
God bless you.
Asante, tukutakia kila la heri hapo kesho. Hivyo basi nafunga jamvi hii ya Kiswahili hapa nikisubiri baadaye kukueleza yote yatakayokuwa yakijiri hapa katika makao makuu ya chama cha Jubilee.
Naam, asante sana Faiza Maganga hapo ukiwa na Gavana William Kabogo, bila shaka anasubiriwa debeni na baba yao Ferdinand Waititu. Tunaarifiwa kwamba huko kutakuwa na kivumbi kikali. Bila shaka ni mojawapo ya maeneo ambayo macho yote yatakuwa yanaelekezwa hapo kesho kuweza kujua ni yapi ambayo yatakuwa yanajiri. Lakini naarifiwa kwamba muda wangu wa kutangaza kwa lugha ya Kiswahili hapa umekamilika, lakini sitaondoka kabla ya kumuuliza mchanganuzi Javas Bigambo ambaye tuko naye ndani ya studio. Kuna hili suala moja kutokana na matokeo ambayo yaliweza kutolewa, kwa mfano kura za mchujo za ODM ambazo zilifanyika katika kaunti ya Pwani, tunaona kwamba si katika nyadhifa za ubunge, katika uwakilishi wa wadi, tunaona wale ambao kwa sasa wanakalia viti vyao wanakabiliwa na ushindani mkali kutokana na wengine ambao wanakuja kutaka nyadhifa hizo. Pengine ni msukumo gani ambao umetoka nje kutaka kuwaondoa wale pale na wengine wachukue usukani?
Ni vyema sana kwamba wale ambao wanashikilia nyadhifa ama wale ambao wamekuwa katika uongozi wanapata upinzani mkubwa sana. Na hiyo inatakikana kwamba ilete ule uwajibikaji kwa maafisa wote ambao wamepigiwa kura na kuwa katika afisi fulani za umma, na pia hiyo inadhihirisha kwamba wananchi wako makini kwa ule utendakazi wa watu wote ama viongozi wote waliopigiwa kura, na kwamba wanataka kwamba iwapo yule ambaye amepigiwa kura hatakuwa ameridhisha, basi kutakuwa na wale ambao wako tayari kumbwaga ama kumpinga ili waweze kuchukua nyadhifa hizo. Lakini zaidi ya hayo ni kwamba Katika jinsi nafasi hizo za umma zilivyo hapa Kenya zinavutia sana kwa sababu ya ule ushawishi ambao ofisi hizo ziko nazo, na pia yale ambao wanaitwa kama tuseme marupurupu ama zile faida ambazo zinakuja na nyadhifa hizo. Kwa hivyo zinavutia sana na watu ambao, na kuna ile upinzani ambao inakuja ni kwa sababu kuna wale ambao wanaona kwamba pengine hao wangefaa zaidi wakiwa katika nyadhifa hizo. Lakini ndio upinzani katika siasa, na siasa na demokrasia inahitaji hivyo kwamba baada ya kila muda mfupi, miaka 5, basi wananchi waweze kuamua kwamba wameridhishwa na utendakazi wa kiongozi fulani ama je kuna mwingine ambao.
Javas, kidogo tumemtaja Waititu, nafikiri alisikia jina lake likitajwa akajitokeza. Sasa basi naarifiwa kwamba yuko na Faiza hapo, hebu tumsikize anasema yapi.
Yao. Sasa hii hata sio kudhania. Unasikiza? Sasa mimi nataka kuambia watu tafadhali tugojee, gojeeni kesho muone Kiambu vile imeamua, kama vile ilikuwa imeamua Ijumaa, 90% wanapigia kura United for Kiambu, timu ambayo imeongozwa na baba yao.
Ikisema kidogo tu kidogo. Haya, ni kwamba mheshimiwa hapo nafikiri anataka ana haraka za kwenda kujitayarisha kwa mchujo wa hapo kesho. Na hivyo basi kama nilivyokuwa nimekuashiria hapo awali, twasubiri kujua matokeo kutoka maeneo mbalimbali ya humo nchini ambapo shughuli ya mchujo ama kupiga kura kunatarajiwa kukamilika saa 11 hivi, na iwapo kutakuwa na wale ambao watahitaji muda zaidi watapatiwa nafasi hiyo. Na hivyo basi bodi ya uchaguzi ya chama cha Jubilee ilikuwa imesema kuwa matangazo ya wale ambao ndo washindi ama matokeo ya mchujo huo yatakuwa yakitangazwa kupitia hapa, kando na yale ambayo yametangazwa huko mashinani. Na hivyo basi tutakita kambi hapa na tutakujuza kadri habari zitakavyotufikia.
Haya, asante sana Faiza, usirudi tena manake muda wetu hapa umekamilika. Javas, hebu tuzungumzie ili swala la baba yao na Kabogo, unalichukulia vipi wewe? Kinyang'anyiro hiki unakionaje?
Kiambu inavutia zaidi, na hapo ndio pale najua kwamba watu watataka kuangalia, je, bwana baba yao ana ile misuli ya kisiasa ambayo inaweza kumkabili na kumbwaga bwana Kabogo ambaye ni gavana wa sasa. Na unajua kwamba kaunti hiyo ya Kiambu ni kaunti ambayo pia ina rasilimali nyingi na siasa zake ni zile siasa, Kiambu kaunti ina siasa nyingi sana. Lakini ukiangalia pia bwana Waititu mwenyewe, unajua siasa zake ni tofauti. Alipokuwa akiwania kiti cha ugavana Nairobi, unaangalia kwamba yeye ama alipokuwa hata kiongozi ama mbunge sehemu ya Nairobi, alikuwa ni mwanasiasa ambaye mbinu zake za kukabili masuala ya kisiasa ni mbinu ambazo ni za kufurahisha sana. Yeye atilii yale maadili ya kawaida ambayo kiongozi katika afisi fulani inafaa azingatie. Yeye anatumia mbinu zake, na hizo wakati mwingi zinaleta zinachanganua ama zinaleta hamu nyingi sana kwa wale ambao wamependa siasa kama hizo. Kwa hivyo kule Kiambu watu wataka kuona kwamba je, kwa sababu ya njia yake ya kuendeleza siasa zake italeta ile tofauti na kuleta hisia ambazo zitambwaga bwana Kabogo. Yeye mwenyewe tayari ameonyesha imani kwamba atambwaga bwana Kabogo. Bwana Kabogo naye amesema kwamba yeye yuko pale, yuko ngangari, na kwamba ana wafuasi wake wa kutosha na kwamba kiti chake hicho atazidi kukikalia. Kwa hivyo tutapiga macho pale tuone kwamba je, wananchi wataamua vipi kwamba nani atakuwa gavana wao Kiambu.
Na baba yao ni miongoni mwa wale wagombeaji ambao wamekuwa wakimulikwa sana kuhusiana na vyeti vyao vya masomo. Je, wewe kwa maoni yako unadhani kwamba kiongozi anastahili kuchaguliwa kwa misingi ya elimu yake ama ni misingi ya manifesto yake na sera zake? Unadhani kiongozi bora ni yupi? Ni yule aliyosoma zaidi ama ni wale wengine ambao watasemekana ni wa D minus, kitu kama hicho?
Wajuao husema kwamba, na tumesikia kwa muda mrefu, miaka mingi, kwamba uongozi hutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ukiangalia zile nafasi za umma, haswa kiti cha gavana, ukweli ni kwamba kiti hicho kinahitaji mtu ambaye amemakinika zaidi, mtu ambaye ana elimu ya kuweza kuendeleza ama kuendesha masuala ya kaunti kwa njia ambayo itabadilisha maisha ya wananchi, masuala ya uwekezaji, mtu ambaye pia ana ule uwezo Ya kuweza kuketi chini na wahifadhi ama wale watu ambao wawekezaji, ama kuzungumza katika njia ama hata kwenda katika mikutano ya kimataifa kuwakilisha kaunti na kuweza kuwavutia wawekezaji. Kwa hivyo sio kiti ambacho tu ni cha kisiasa peke yake, lakini kinahitaji ule umakinikaji wa mtu, na hapo elimu inachangia pakubwa ili kuweza kuelewa masuala ya sera, masuala ya kisheria. Na hapo ndipo unapata kwamba iwapo mtu anawania kiti cha ugavana na hana ile elimu ya kutosha ya kuweza kuzingatia masuala haya, haswa kutengeneza sera zinazoweza kubadilisha maisha ya wananchi, basi hapo huenda hata mtu akipata nafasi hiyo asiweze kuridhisha kwa utendakazi wake.
Haya, nyingine ni tuhuma, manake zimetoka kila pembe, wanasema huyu hajasoma, yule hajasoma, lakini yote tisa, mtazamaji, kura yako ndiyo sauti yako. Wewe ndio utakayemchagua yule ambaye unaona na kufaa zaidi kuweza kukuongoza katika eneo lako, katika kaunti yako, katika wadi yako. Kutoka kwetu basi hapa studio hatuna la kuongezea, ila tu mimi hapa kusema shukrani sana Bwana Javas kwa kuweza kupata muda kuja kuchanganua mawili matatu kuhusiana na shughuli hii nzima ya mchujo wa vyama. Mimi basi nafungasha virago vyangu kwa sasa, lakini nitampisha mwenzangu Jeff Koinange ambaye atasukuma gurudumu hili hadi majira ya saa 1 kamili. Kutoka kwangu nasema kwa heri na shukrani.